Soda.
Kwani usimkaka siku ile ile jamani? Eh? Wewe mkaka, wewe mkaka. Samahani, naomba usimame mara moja na mambo. Poa, kweli nimeamini milima haikutani ila binadamu wanakutana. Maana tangu siku ile pale tumekutana pale, mi kuna kitu nilikuwa nakuomba kama unaweza ukanikubalia.
Kitu? Kitu gani?
Naomba, nakuomba urafiki, nataka tu uwe rafiki yangu.
Rafiki. Sasa urafiki unakuwaje urafiki mtu wa kiume na wa kike? Sijaelewa hapo. Wewe unamaanisha nini? Hebu funguka basi.
Maana kusema kweli mimi muonekano wako nimeupenda sana. Kwa mimi hapo mimi nilikuwa naomba yani uwe tu best wangu, si unajua best friend nini? Ndio hivyo yani.
Mr. Isaac Soda.
Sina mimi ukinikubalia nitafurahi sana. Si unajua yani nitafurahi.
Kweli? Okay, basi sawa, usijali. Tuko pamoja. Usi, sababu kuna sehemu na wahi naenda. Afu maongezi kama mengi sana. Kwa hiyo basi usijali.
Sawa. Yani nitafurahi sana yani.
Umefurahi au utafurahi?
Nimefurahi.
Basi kwa utaonana siku nyingine.
Haya sawa.
Kwaheri.
Yani hapa.
Tizo touches, baby.
Angel! Angel mwanangu. Mtoto kwa kuzurura huyu basi hayupo hapa. Si ukaelekea wapi jua kali lote ili mtoto kuzurura kuzurura. Maana sasa hivi si ndo kaenda kwa handsome boy wake? Maana vimeumana hatari. Handsome boy, handsome boy, handsome boy chini ya kukariki, si wa kuosha vyombo, si wa kufanya kazi za nyumbani. Ah, nijipumzikiege kwanza, mimi nimetoka mapolini huko nimejichokea mimi. Nishege na miguu kwanza, pate kuhema.
Kaka. Shemeji. Shemeji.
Shemeji, shemeji, kwani wewe huko haufiki? Unakuja na makelele shemeji, shemeji. Kwa sasa umetoka wapi najua hivi? Mtu wenyewe mlemavu unanitafutia kesi mimi. Naongea na wewe.
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako saa hizi? Kwani rafiki yako angetaka sasa kuja hapa nyumbani? Kwani hakujua kama wewe ni mlemavu?
Basi nisamehe shemeji.
Nikusamehe nani? Sina mshida sana msamaha wako.
Lakini tafadhali usije ukamwambia kaka.
Yaani na nitamwambia kwa sababu sasa hivi umekuwa mjeuri unatutawala humu ndani. Puzi mmoja wewe.
Naomba unisamehe kwa leo tu.
Kusamehe na nini? Siwezi kukusamehe. Hasa huko baba ungekuwa na magari baba mtu unaweza kuvuka barabara wewe.
Kufanya kosa sio kurudia kosa. Haitojirudia.
Utajua mwenyewe na sina yaani utakapokuja namwambia. Na leo uli hapa ndani. Utakaa na njaa mpaka kaka arudi. Mcheko ulivyochafuka kwanza hivi jamani kweli. Kama mtoto chokola kama una wazazi, kama mimi sikulei humu ndani. Eh? Yaani utaondoka kwenu. Nishakuchoka mimi.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Tawile, tawile, tawile. Tawile.
Mganga, nimekuja kwako. Na matatizo sana kazini.
Nasema ngani nega. Wengani nega we wengine kujitakia we ngani nega. Nasema ngani nega wengine kujitakia we. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Najua kilichokuleta hapa, mizimu yangu imeongea. Una matatizo kazini, unahitaji kupandishwa cheo eh?
Eh, ndio.
Unahitaji kupandishwa cheo.
Eh, ndio.
Basi hapa hakuna maneno,
Mume wangu.
Niambie.
Mimi kuna kitu nakwambie. Tarehe 15 nina shughuli pale kwa juu pale kwa mzee Mundu anamwezesha mtoto wake. Kwa hiyo kuna msaada 500,000 tu.
Ah. Tarehe sasa tarehe ngapi?
Tarehe 15.
Ah, poa, ngoja nitaangalia mazingira kama nikiwa nayo nitakupa, usijali.
hapa kila kitu kitakwisha, hakuna matatizo. Utapandishwa cheo, mambo yatakaa sawa. Kiti yangu atakupa dawa, kiti atakapokupa hiyo dawa unabidi ufuatilie masharti, usipoteze sharti hata moja. Unanielewa? Sijui iko sawa hiyo eh?
Nakuelewa.
Basi mimi sina la ziada hapa sasa, nasafiri, nasafiri. Au kuna lingine zaidi ya ile?
Hakuna lingine.
Haya, sasa nasafiri, nasafiri.
Unajua sitaki uboreke.
Sawa.
Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Nini tena?
Yaani leo mdogo wako kanikela. Unajua kanikela? Hey.
Afanya nini?
Unajua sasa nifanya nini? Yaani mimi nimekaa ndani, kumbe mwanangu katoroka kaondoka zake na kuzurura huko, ati niambia tukatoka rafiki yake. Saa 7 jua kali.
Katoroka?